Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Na mpenzi mtazamaji wetu wa Vumbua TV, kama kawaida yetu tunakusisitiza kwamba usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa habari tunazokupa. Naam, kama unavyojua saa hizi tupo katika ile inaitwa amsha amsha, kwani ligi kuu Tanzania bara na ligi zote duniani kote zinazidi kushika kasi kama sio kasi ya kimbunga, na ligi ya Tanzania bara ndio hivyo imezidi kudhihirisha kwamba ni ligi bora ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, baada ya timu zake, yani tunaongelea timu za wanawake pia kufanya mazuri, timu za vijana kufanya mazuri katika michuano mikubwa. Timu ya Taifa Stars yani ya wanaume ya Tanzania pia imeweza kufanya vizuri na hivyo kuwa mwanga bora katika ligi ambazo kiukweli tunazungumza kwamba Mungu akijali wachezaji wetu wengi tunaweza tukawa tunawaona katika runinga za kimataifa kama ESPN, SuperSport na Star Times na ligi na TV nyingi zinazoonyesha ligi za mpira. Naam, taarifa tulionayo, exclusive news tulionayo sasa hizi ni kwamba yule mshambuliaji aliyekuwa kipenzi cha wanajangwani, yani mahaba, kipenzi cha wanayanga, hapa hatumuongelei mwingine, tunamuongelea yule mkongomani ambaye aliweza kuondoka katika timu ya Yanga na kuelekea katika timu moja ya Afrika Magharibi huko ya Guinea inayoitwa, tunazungumzia Horoya FC. Hapa wengi wanaelewa tunamuongelea nani ambaye aliweza kutoa changamoto au ushindani kwa wachezaji kama kina Meddie Kagere wa Simba na wachezaji wengine wengi. Hapa hatumuongelee mchezaji mwingine, tunaongelea ni yule aliyeletwa na Papa Mwinyi Zahera Bamutu Bakongo Batalokota benyewe Kunyavu. Mchezaji huyu tunamuongelea ni yule mchezaji ambaye kiukweli alikuwa anaitwa Heritier Makambo aka Makambovich. Kama unakumbuka jina la Makambovich ni miongoni mwa majina
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.